Hawezi kuelewa. Mfano mfupi, kuna mimea ambayo ukichuma mti wake ukienda ukapikicha ule mmea, wapo wanajua ile mimea, ukipita vijijini kule watu wanajua, ukapikicha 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 ule mmea unatoa moto, unawasha moto wenyewe tu, unapata ile friction ya nani ya mzunguko, unawaka. Aina ya mimea kama hiyo asili yake ni moto. Lakini asili nyingine ya mimea, nikupe dalili zake ya moto, ni mimea ambayo unakuta inatoa majani mekundu au inakuwa na majani ya njano hivi, njano fulani au tunasema nini, orange fulani hivi. Hiyo ni aina ya mimea ambayo anyway, nisiende kwenye dalili nisiseme ni aina gani mimea, lakini niwaeleze kundi la moto. Ipo mimea ambayo inahusika na moto. Kwa hiyo wewe ni vyema kujijua, ni vyema kujijua nyota yako, asili yako, ili uendane na mimea ya aina yako. Maana kuna watu wanatumia mimea fulani haiwasaidii. Kuna watu wanatumia tiba ya mimea fulani haiwasaidii. Kwa sababu gani? Hawajajua asili yao na mimea, asili zao ni asili gani, wenyewe yuko kwenye moto, yuko kwenye maji au yuko kwenye asili gani. Kwa hiyo unaweza kutibiwa na mimea ambayo sio asili yako, ni ngumu kupona. Lakini ukichukua mimea hiyo ukaenda kwa akatibiwa mtu fulani, anapona haraka. Unajiuliza, mbona kwangu mimi ilishindikana, lakini kwa mtu mwingine iliwezekana? Ni kwa sababu hujajua asili yako na asili ya mimea. Kwa hiyo mimea asili ya moto ipo, lakini ipo mimea asili ya maji ipo, ipo mimea asili ya hewa, na mimea asili ya hewa mara nyingi inakuwaga na harufu kali. Nimesema sitoe dalili hapa. Mimea ya asili ya hewa, lakini ipo mimea ambayo ina asili ya ardhi ama udongo. Mimea ambayo ina asili ya ardhi ama udongo. Nimesema asili ngapi hizo? Asili nne. Ipo ya tano lakini sisemi hiyo, sisemi hiyo, hiyo sisemi. Kwa hiyo hiyo minne asili ya mimea. Kila mmea unaoona ina grupu lake. Haipo kwa bahati mbaya hapa, haipo kwa bahati mbaya. Ndio maana kunaona kuna baadhi ya mimea wadudu wanaikimbilia sana, aina fulani ya wadudu, aina fulani ya wanyama wanakaa sana sana sana, wanakaa pale. Kwa mfano nyoka, kuna aina ya mimea nyoka huwezi ukaacha kuwakuta pale. Ina power, ina nguvu fulani za kiroho. Kwa hiyo tuishie hapo leo, tuelekezane haya. Umeona, si walimu wetu ni si walimu wenu, kazi yetu si ni kufundisha tu, tunafundisha. Ukitaka ndani ndani sana, basi tutatafutana, tutatafutana.